Roho ya Daudi inadunda inasema hii maneno inatakana iwe imeisha. Na tutafanya speed. Sawa? Okay.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Ya, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Nina furaha nyingi kwa sababu kijana yangu anapata mke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu haya, na hii ni kazi ya Bwana. Kwa majina naitwa Pastor Nebel Asango. Huyu ndio jina langu lilipotelea kule. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Bless you. Nikimshika hivyo mseme naharibu madhabahu, ni leo ni siku ya upendo. Sasa wacha kuniangalia na macho. Na tunaona anashika mke wake kwa madhabahu. Leo ni siku ya Amen. Praise the Lord. Very important words
Haya ni maneno ya muhimu sana
spoken by Prophet Malachi
ambaye Nabii Malaki alinena
400 years just before Jesus came.
miaka 400 kabla ya kuja kwa Yesu.
And he talks about the things that make God not to hear our prayer and receive our offering.
Na pia ananena kuhusu mambo ambayo inamzuia Mungu kusikia maombi yetu na kupokea sadaka zetu.
Let me tell you, there are two things that can frustrate any Christian.
Wacha nikwambie, tuna vitu mbili ambavyo vinamchanganya Mkristo yote, ambavyo vinaweza kumkandamiza.
That can frustrate. One, if your offering is not accepted by God.
Cha kwanza, ikiwa sadaka yako haikubaliwa na Mungu.
Why are you looking at me so?
Sasa mwaniangalia
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Number two, if your prayers are not answered,
Kitu cha pili, ikiwa maombi yako hayajasikizwa na kujibiwa,
if God does not receive your offering and if God does not hear your prayer, it will frustrate your Christian walk.
ikiwa Mungu hajapokea sadaka yako na ikiwa Mungu hajasikiza na kujibu maombi yako, hiyo itakufanya ukandamizwe unapokuwa Mkristo.
And the Bible is telling us that God says your relationship with your wife,
Nayo Biblia inasema ya kwamba Mungu asema uhusiano wako na mke wako
it is going to determine whether your prayers will be answered or not.
inaenda kukufanya wewe ikiwa maombi yako itajibiwa au la.
Relationship.
Kila harusi, kila ndoa yoyote ile,
Any marriage relationship, uhusiano wote wa ndoa, it may experience any of those phases
kila uhusiano wote ule wa ndoa huenda itapitia awamu zile tano ambazo naenda kuziongelesha,
that I'm going to mention. But there are some that I pray you don't go.
lakini tuna zile naomba usipitie.
But let me go first to the first phase.
Wacha nikuletee awamu ya kwanza.
The first phase of marriage is romantic phase.
Awamu ya kwanza ya ndoa ni awamu ya mapenzi,
Mahanjam.
mahanja, utamu utamu,
Mahanjam.
mahanja, mahanja, awamu ya mahanja,
Hey, awamu ya mahanjam. Ambie mwenzako. Whatever we feel.
awamu, yes.
That's why God has brought all of you here.
Amen.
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 It is the phase between dating,
Ni awamu ilipatikana katikati ya kuchumbiana
courtship,
na kuendelea katika hiyo uhusiano wa kuchumbiana na fungata.
and then honeymoon. Amen.
Amen.
It is a period that is characterized by intense, passionate feelings.
Ni awamu ambayo iko na uhusiano ambao ni wa kupendeza sana na wa hisia sana.
Amen.
Amen.
It is characterized by passionate feelings.
Ina uhusiano wa kimapenzi.
And if you're not careful, anybody who is here does not see any fault in the other person.
Ukiwa katika awamu hiyo, hutaona makosa yote kwa mwenzako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a phase that the world says love is blind.
Ni awamu. Hapo ndipo wanaulimwengu wanasema mapenzi ni kipofu.
You don't see anything in the other partner.
Wewe huoni dosari yoyote kwa mwenzako.
Wewe ushawahi kuona msichana akitaka kuolewa, hata akikatazwa anasema lazima. Mnapata amehama usiku.
Kama ni Raila Rao.
Mapenzi.
Amen.
Mapenzi.
Mahanja.
Na mnajua majina yenye mnaitana fupi fupi. Halo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And at this stage,
Katika awamu hii
husbands become very generous.
mabwana au bwana huwa mkarimu sana.
Waume.
Waume huwa wakarimu sana.
Any husband who has been, if your husband has ever been generous, just know he is here.
Ikiwa mume wako amewahi kuwa mkarimu, jua tu ako pale
Whereby he sends you to the pocket
ambapo anakutuma kwenye kikapu chake au mfuko wake
of his coat to pick money.
ili ukaweza kuchukua pesa kutoka pale.
But if he does, when you ask for money, if he does like this, how much do you want?
Na ikiwa unauliza pesa na anageuka anaangalia huku, unataka ngapi?
Unataka ngapi? Nyinyi wamama mmezidi.
Munaendelea.
Na ulete change. Alitoka kwa hii awamu hapo ingine ambayo nitakuonyesha hivi karibuni. Kama mume wako anahesabianga pesa kwa mfuko, umeitisha pesa, nataka kwenda sokoni, anahesabia kwa mfuko. Sasa ni ngapi? Unajua uchumi imeharibika. Na unajua hata karo hujalipa, anaanza kucomplain vitu yenye hutaki. Anakukumbusha hujalipa rent. Kwenda saluni inakuwa tabu.
Bili ya stima imejaa.
Anakukumbusha stima kwanza, hii nywele inaweza ngoja wiki nyingine. Ujue ya kwamba alihama hapa, hayuko katika hii awamu. Na kusaidia tu. Na hiyo usitoe sadaka, kesho ndio mtatoa. Sema amen.
Amen.
Hey, sema amen.
Amen.
Najua wale ambao nazungumzia hawakuja kwa harusi, sisi wenye tulikuja tuko mzuri, tuko sawa, hata uulize mimi niko sawa. Hata ninyi bila na kuona huna shida, wewe uko kwa mahanja. Lakini wale ambao nazungumzia mtawaambia wenye hawakuja hii harusi. Sema amen.
Amen.
Let me go to the second phase. I may not finish because of time.
Wacha niende katika awamu ya pili, huenda sitamaliza kwa sababu ya muda.
The second phase is what I call
Awamu ya pili ni ile ambayo ninaita awamu ya awamu ya mapito.
awamu ya mapito. Hello. The transition phase.
Awamu ya mapito
It is a phase or a period between honeymoon and early marriage.
ni awamu ambayo iko katikati ya fungate na gani?
Early marriage.
Na ndoa ya mapema.
Mwanzo wa ndoa.
Mwanzo wa ndoa.
Amen. Bwana asifiwe sana. That period between honeymoon and early marriage.
Hiyo awamu ya fungata, katikati ya fungata na ndoa ya mwanzo mwanzo wa ndoa.
Amen.
Amen.
Whereby you have one child
Ambapo kuna mtoto mmoja
and everybody is excited because the baby has arrived.
na kila mtu amefurahia kwa sababu mtoto amekuja.
Even if the baby cries the whole night, you don't feel bad.
Hata kama mtoto lia usiku wote uhisi vibaya.
Eh? Lakini mkifikisha watoto tatu nne, mtoto akilia unaambia mama, hebu enda waje ulala nini hiyo bedroom ya watoto. Mimi niko na kazi kesho, unajua lazima ni meditate, ninahubiri kesho. Sasa huyu mtoto anapiga alihama. Glory to God.
Utukufu mrudishie Yesu.
I want us to bow our heads in Jesus' name.
Ningependa tuinamishe vichwa vyetu katika jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we bless you.
Tunakubariki Baba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we give you praise.
Tunakupa sifa.
We give you glory.
Tunakupa utukufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You can begin to talk to God for a minute or a few seconds.
Unaweza ongea kuongelesha Mungu kwa dakika ama sekunde chache kwa ajili yako mwenyewe na hata kwa ajili ya ndoa yako,
Just for your sake and for the sake of your marriage, for the sake of your relationship, for the sake of yourself.
hata kwa ajili ya uhusiano wako, hata kwa ajili yako mwenyewe.
You can talk to God.
Unaweza ongelesha Mungu.
There is healing and restoration where a relationship has deteriorated,
Kuna uponyaji na urejesho mahali ambapo uhusiano umeharibika, mahali ambapo vitu haifanyi kazi, mahali ambapo upendo wakaa kama umeisha, mahali ambapo amani kaa haiko.
where things are not working, where love seems to have ceased, where peace seems not to be. There is a solution in our God.
Tuna jawabu hata ndani ya Mungu wetu.
There is a solution.
Tuna jawabu.
Father, I pray for Everyone that is here, in the name of Jesus, is one here, Lord, that needs you and your intervention in their marital, in their marriage.
Baba, ninaomba Kwa kila mmoja wetu yuko hapa, katika jina tuna mtu mmoja hapa ambaye anahitaji uingilie ndoa yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, bring healing, cause salvation, cause deliverance.
Leta uponyaji, leta wokovu, leta ukombozi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may there be a restoration of love and peace and harmony in that marriage.
Wacha kuwa na urejesho wa upendo na amani na hata uhusiano mwema hata katika ndoa hiyo.
Father, I pray that relationship that is on rocks, that is hurting, I pray for that relationship that the Father is full of pain, is full of regrets, is full of bitterness.
Baba, ninaomba uhusiano huo ambao iko katika kwenye miamba, ambaye inaumiza, ninaomba kwa ajili ya uhusiano huo ya kwamba Baba, ile ambayo imejaa uchungu, imejaa unguma, imejaa uchungu, Baba, leta urejesho, leta urejesho, leta urejesho katika jina la Yesu.
Father, bring a restoration. Bring a restoration. Bring a restoration. In the mighty name of Jesus, we thank you. We bless you.
Tunakushukuru, tunakubariki.
We honor you.
Makofi! Haleluya! Bwana asifiwe. Kuunganisha hawa wawili katika ndoa takatifu, na kwa kuwa vile tunajua kwamba Mungu Mwenyezi ndiye mwanzilishi wa sheria ya ndoa, kwamba kwa neno lake uhusiano huu mtakatifu kati ya mwanaume na mwanamke ulianzishwa. Hatusiti kuendelea mbele kulingana na maagizo tuliyopewa katika Biblia yake takatifu na kulingana na sheria za nchi yetu. Utiifu wa sheria ya Mungu daima huleta baraka, hata kama tumo katika shida, uadui na simanzi, kwa kuwa haya ni ya muda tu. Uasi haumpendezi Mungu hata katika nyakati zionekanazo kuwa za ustawi na furaha. Kwa hivyo mwenendo wetu mbele ya mmoja hadi mwingine, aidha kama waume wake au ambao hawajaoa ama kuolewa, sharti uongozwe na sheria ya Mungu iwapo tunatarajia kufurahia baraka kuu za Mungu kwa maisha yetu tukiwa tungali hapa duniani. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo pia aliunga mkono sherehe ya ndoa kwa kuhudhuria na kushiriki katika ndoa huko Kana ya Galilaya. Pia alikubaliana na kuthibitisha umuhimu wa ndoa, akitukumbusha kuhusu baadhi ya majukumu na fursa zake aliposema, kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na atajiunga na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Muda sema amen. Roho Mtakatifu pia amebariki ndoa na ametumia kifungu chake cha upendo kama kielelezo cha karibu sana ambacho ulifunga kanisa la Kristo kwa bwana harusi na mwalimu wake Yesu Kristo, akisema bwana harusi na mwalimu wake Yesu Kristo, akisema kupitia Mtume Paulo, na kusema hii ni mojawapo ya siri kuu ya maisha yetu ulimwenguni. Roho Mtakatifu alisema, wake watiini waume wenu. Amen. Kwa maana hii yapendeza katika Bwana. Na waume wapendeni wake zenu vile Kristo alivyolipenda kanisa hata akajitoa kwalo. Hivyo waume wawapende na wake zao kama miili yao, kwa kuwa hamna mume aichukia mwili wake, bali anaulisha kama afanyavyo Kristo kwa kanisa, kwa kuwa sisi tu viungo vya mwili wake, nyama yake na mifupa yake. Kila mtu sema amen. Na kila mtu sema amen.
Jambo, I took you, Evans Makaya, to be one of my only life, mpenzi wangu wa moyo na mke wangu wa maisha yangu yote, na kwamba nitakupenda, nitakulinda, nitakuenzi, nitakuhifadhi na nitakuprotect kila silaha zote zitakazokuja.
Nyesha Eva kitole cha pete, na baada ya yeye kujua, naye atasema yake rohoni. Sasa ukisha shika, Alafu fanya kazi yako kwa utaratibu kwa ajili ni leo hii tu.
Baby, you are a gift from God to me.
Wako namna gani? Wako poa? Wako poa? Muujiza ulitendeka mlipomfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wenu. Nguvu zile zile za Mungu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu ziliwaunganisha kwa Yesu. Nataka mwelewe kuwa siku hii mmeunganishwa na kuwa mmoja. Nguvu zile zile zilizounganisha Bwana na Mwokozi wenu zimeunganisha pamoja siku ya leo. Msithubutu kwa vyovyote vile kuharibu uhusiano huu. Msithubutu kuharibu muujiza huu. Ninyi ni mmoja milele daima, bila kutengana au kutarikiana. Kama mwakilishi wa Yesu mkuu, na katika jina la Baba na Mwanawe Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu, na watangaza sasa kuwa mmoja moja.